You're not getting me. I said, praise the Lord.
Nasema Bwana Yesu asifiwe.
I said, praise the name of the Lord.
Nasema lisifiwe jina la Yesu Kristo.
You're missing something. You're missing something. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Can you give the Lord a shout?
Unaweza kumpa Yesu kelele yako?
Can you give the Lord a shout?
Unaweza kumpigia Yesu kelele moja?
You're missing something. You're missing something.
Kuna kitu unakosa, kuna kitu unakosa.
Let me tell you something.
Hebu nikwambie kitu kimoja.
There's something about a shout.
Kuna kitu kuhusu katika kelele.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Come on, come on, come on. Tell your neighbor, are you ready?
Okay. Mwambie jirani yako uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Yes. I'm coming to you like a voice of a man crying from the wilderness.
Nakuja kama sauti ya mtu aliye nyikani.
The voice that says, make straight the way of the Lord.
Neno la Bwana linasema inyosheni njia yake.
And this is a message that I'm telling you today.
Na huu ndio ujumbe ambao nakwambia siku ya leo.
Make straight the way of the Lord.
Inyoshe njia ya Bwana.
Make straight the way of the Lord.
Inyooshe njia ya Bwana.
I said make straight the way of the Lord.
Nasema inyooshe njia ya Bwana.
We live above the systems of the world.
Tunaishi katika mifumo mbalimbali ya kidunia
Just because in Him we live,
kwa sababu katika yeye tunaishi, tunasogea na tunakuwa kama jinsi tulivyo.
we move, and have our being. So you're not a normal man just like that, you think.
Hivyo inabidi ujue haya mambo ninayokuambia.
In Him we live.
Katika yeye tunaishi, tuko ndani yake.
We are in Him. So as He moves, we move.
Hivyo tunavyosogea na yeye anasogea.
Are you getting that?
Unaipata hapo?
That's what I'm telling you today.
Hiyo ndio kitu ninachokwambia siku ya leo.
Let it shrink in your mind.
Kuchukua hii katika akili yako.
Yes, you are not normal. You are not normal.
Wewe sio mtu wa kawaida, wewe sio wa kawaida.
You are not normal.
Wewe sio wa kawaida.
Tell your neighbor, you are not normal.
Mwambie jirani yako wewe sio wa kawaida.
Tell your neighbor, I'm not normal.
Mwambie jirani yako wewe sio wa kawaida.
I'm not normal.
Wewe sio wa kawaida.
So, when the grace of God be upon your life,
Hivyo baraka za Mungu zikiwa katika maisha yako, haijalishi utakapokuwa.
it doesn't matter where you are. It doesn't matter where your situation is.
Haijalishi utakapokuwa, popote utakapokuwa.
Anything you lay your hands to do
Chochote utakachoinua mikono yako na kufanya,
must surely increase.
hakika kitaongezeka.
Just because you bless the works of your hand.
Kwa sababu atabariki kazi ya mikono yako. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Piga kelele kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
And so help me welcome my brother in Christ Jesus.
Okay, namkaribisha kaka yangu mpendwa.
My brother in Christ Jesus, Elibariki gave us.
Okay, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Okay, I have something that I want to talk with you.
Na kitu nataka kuongea na nyie.
Even I'm too young to you.
Hata kama ni mdogo sana kwenu.
I'm too young to you.
Ni mdogo sana kwenu.
But I have something that I want to share with you.
Na nina kitu nataka kushare na nyie.
This night I want to share you something that my God tell me to tell you.
Leo nataka kuambia kitu ambacho Mungu ameniambia kuambia.
Hallelujah. Okay. Let me tell you something.
Sawa sawa. Eli alikwambia kitu.
We are in the system. We are in the system that needs everybody of us.
Tupo katika mfumo ambao unahitaji kila mmoja wetu.
How he has gained something in his life.
Amen. Mshangilie Bwana.